Nipende tu kuwajulisha watazamaji lakini Watanzania kuhusiana na kikao cha leo ambacho nimekifungua na ambacho mimi ni mwenyekiti wake. Hii ni kamati ya makatibu wakuu wa SADC ambayo inaandaa kikao cha baraza la mawaziri kitakachofanyika tarehe 29 mwezi huu wa 5 mwaka 2020. Kwa sehemu kubwa tunayoyazungumzia ni namna ya kuwezesha watu wetu waweze kuendelea na utangamano kwa maana ya maisha yao ya kibiashara ya kuvuka mipaka, kwa maana ya kuwezesha kujipatia riziki zao ambazo wamekuwa wakizitafuta toka kabla ya janga la COVID-19 halijatokea, lakini kwa kutambua pia kwamba ukweli janga la COVID-19 litaendelea kuwepo nasi kama wataalamu ambavyo wanatujulisha. Tunapochukua tahadhari ni lazima maisha na uchumi wetu uendelee. Na hivyo sisi kama utangamano wa SADC tunao wajibu wa kuendelea na mshikamano na muunganiko wa juhudi za kuongeza mapato na maendeleo ya watu wetu katika mazingira ambayo ni ya changamoto ambayo tunaikabili wote kwa pamoja. Ni kwa namna hiyo kikao hiki tumekiitisha kwa sababu kwa pamoja tutashinda. Bila huo umoja hakuna atakayeweza kukinzana na mdororo wa uchumi na vitu vingine vyote ambavyo vinaweza vikatokea kwa sababu ya janga hili. Kimsingi nchi zote wanachama ambao nchi za SADC ni wanachama 16 zimekuwa na taarifa mbalimbali kuhusiana na namna ambavyo zinapambana na janga la corona, lakini kikubwa sio kupambana janga la corona, namna gani juhudi za kibiashara na kufunguka zinaweza sasa zikaendelea kufanyika katika msingi mzima wa utangamano, kwa sababu mtajua wengine wamejifungia, wamefanya lockdown, na zipo nchi ambazo zilifanya lockdown nyingi tu ambazo sasa zimeanza kufunguka. Sisi hatukufunga, na katika kufunga kwetu bado tunatambua kwamba tunaendelea, katika kutofunga kwetu tunatambua kwamba bado tunaendelea kuwategemea wenzetu kama wanavyotutegemea sisi. Sisi tuna bandari hapa ina save nchi zaidi ya 8 za SADC na zisizokuwa za SADC, na ambazo ndizo hasa tunapozungumzia utangamano na kuboresha mazingira ya kufanya biashara na kuzingatia zile measures ambazo nchi mbalimbali zinachukua hazikinzani na swala la maendeleo ya watu wetu. Kwa hiyo kila nchi inaripoti kile ambacho inakifanya, lakini kwa lengo la kwamba tukifanye kwa umoja wa utangamano wetu.